Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie utukufu wa Mungu uko hivi. Utukufu wa Mungu ukiwa maximized kwenye maisha ya mtu, mnanisikia wote? Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukiwa maximized kwenye maisha ya mtu kwa kiasi Mungu alichotaka, yule mtu akiishi, akimaliza kipindi chake, watu wanasema hivi, wanasema hapajawahi kutokea mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada yake hapatatokea kama huyu. Amina. Huo ndio utukufu wa Mungu umekuwa utilized kwenye maisha ya mtu to the fullest kama Mungu alivyokusudia. Nachotaka kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako, tutakapo execute kusudi la Mungu, watu wakaseme hapajawahi kutokea mtu kama huyu, na baada yake hapatatokea kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe kutoka kwa Mungu, natamani usikilize kwa makini, uandike, kwa sababu wewe ni extension ya Yadah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni extension ya hii huduma. Kwa hiyo ukiwa huko nje unawafikia watu wengi kuliko unavyowafikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mimi saizi sitembei tena, siendi popote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unaingia huku na huku na huku na unakutana na watu. Mungu akakusaidia ukaongea na watu na ongea nao kweli kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikemea kitu usikemee kwa hasira, kemea kwa upendo, ili wale watu wakupokee kwa upendo waweze kujirudi. Kwa hiyo mimi nikisikia message kutoka kwa Mungu nitakuletea. Miezi 5 kutoka leo nyuma nilikwambia kuna kitu kinakuja Tanzania. Kuna artificial parts of bodies. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu za mili za kiume na za kike zitaanza kuuzwa kwenye maduka na kwenye nini, na kuna vitu ambavyo si sawa kuuzwa vitaanza kuuzwa. Wangapi wanakumbuka hiyo siku? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo inatoka message yangu ya leo kwa ufupi, alafu tutaendelea na somo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Kwa hiyo ninachokiongelea nasema hivi, natamani na wewe utoke sasa hapa uende ukaongee na watu kwa kadiri utakavyoweza, ili ukaokoe roho ambayo Mungu amekukusudia kuokoa. Mungu hajatukusudia kuokoa roho zote, sijui kama unajua. Kuna kiasi cha roho ambacho mimi nimeumbiwa kuokoa na wewe umeumbiwa kuokoa. Alafu katika hizo roho ipo na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa bize sana kuziokoa zingine, Mungu anakupenda, anakukumbusha unaokoa za wengine, lakini ya kwako inapotea. Umeanza kuabudu huduma, umeanza kuabudu maombi, umeanza kuabudu kitu fulani. Achana na hizo, alafu okoa roho iokoe na ya kwako. Aliyetuambia hivyo nani? Paulo. Anasema nisije nikawaelekeza wengine, alafu mwisho nikawa kukataliwa. Kwa hiyo ninachojaribu kusema, kila mtu Yadah ana jukumu la kuokoa roho ya mtu fulani. Kwa hiyo ninapoachia ujumbe, unaposhare na wengine, unapoongea na wengine, unaokoa na wewe roho ambazo umekusudiwa, alafu tutafika mbinguni pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura ya 2 mstari wa 5. Biblia inasema, nao iwe watasikia au hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie, adui anataka watu wengi sana kwa kadiri itakavyowezekana wakawe na sehemu ndogo ya mwili wao ambayo ni artificial. Bwana Yesu asifiwe. Wakawe na vitu mwilini mwao ambavyo ni artificial. Mfano, mmesikia kuna ofa imekuja Tanzania ya kutengeneza mashape. Shape, Bwana Yesu asifiwe, shape na hips na sehemu za kukalia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kinachotafutwa sio wewe kupendezesha tu mwili, kinachotafutwa ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho alipokuwa ananiambia hichi, akaniambia nenda kawaambie watu, Mungu hakai kwenye hekalu lililofinyangwa kwa mikono ya wanadamu, na ameandika kwenye neno. Amesema sitaki kukaa kwenye hekalu lililofinyangwa kwa mikono ya wanadamu, nitahamia kwenye miili. Maana inasema the Mishkan of God, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mishkan ni neno la Kiebrania linamaanisha maskani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the Mishkan of God ni mwili wako ambao haujafinyangwa na mikono ya mwanadamu. Sasa adui, kumbuka, ni malaika ambaye ameshawahi kukaa na Mungu, na wakati Mungu anaumba dunia, Bwana Yesu asifiwe, ukiacha uumbaji wa kwake yeye, wakati Mungu anaumba dunia yeye alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufahamu wake na ufahamu wa mwanadamu wa kwake ni mkubwa mno. Sasa Mungu hakai maskani iliyotengenezwa na mikono ya mwanadamu. Natamani tu nielewe na najua unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kutengeneza shape, unaweza ukazani huu ujumbe haumuhusu mtu wa Yada, kwa sababu watu wa Yada wako rohoni sana. Ni nani anaweza kufikiria hivyo? Lakini kila project inakujaga na roho nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usitengeneze wewe, akaenda kutengeneza mtu wako wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakai kwenye hekalu lililofinyangwa na mikono ya wanadamu. Kwa hiyo akaniambia ujumbe huu ufike kwa sababu tuliutanguliza kipindi kile, niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Mungu ananiambia hiyo ofa imeshakuja Tanzania na watu wengi wataanza kumiminika. Iko hivi, project yoyote Mungu akifanya anaisponsor kwa pesa. Na shetani project yoyote akifanya anaisponsor kwa pesa. Kwa hiyo mlevi yuko radhi ya kununulie pombe lakini asikupe ada ya mtoto wako. Kwa sababu ile ni project ya shetani ya wewe kulewa, sio kupata kukwamuka kwenye ada. Na hii inayokuja pia itakuwa na sponsorship ya pesa, itakuwa sponsorship pia ya mapepo. Kwa hiyo watu watadevelop, wale ambao watakuwa wanakuwa pushed kufanya vile watajiona kama hawana maana, kwa hiyo lazima na wao wakatengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akaniambia madhara yatakayokuja na kujitengeneza mwili, kitu chochote kile cha artificial kutengeneza. Cha kwanza kabisa ambacho ni kibaya kuliko vyote ni kuukosa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Unfortunately, ukitengeneza mwili, ukatengeneza sehemu ya kiungo cha mwili, hata ukija kutubu ndio hicho kibaya, na ndio maana anatangulia kuniambia, ananiambia hata ukija kutubu msamaha wako hauta include unyakuo. Sasa ukisamehewa kama haupo kwenye unyakuo, hamna haja ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hizi juhudi zote unazoona tunazofanya hapa Yada ni ili mwisho wa siku tuvue huu mwili, na huu mwili hauvuliwi hapa, kuna changing room juu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofika hiyo changing room ndio tutaacha hii, alafu tuvae wa mbinguni, tuingie pasipoharibika na mwili usioharibika. Kwa hiyo madhara ya kwanza makubwa kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tamani yako ka clip katembee, lakini zaidi ya clip wewe utatembeza ujumbe. Dhara la kwanza ni kuukosa unyakuo. Dhara la pili ni kushindwa kujazwa Roho Mtakatifu. Tukikupanga hapa mbele mtu ambaye ana kitu chochote artificial, nenda kajitafakari nini akipo artificial kwenye maisha yako. Ni nini sio halisi? Tukikupanga hapa na mtu ambaye hana artificial yoyote mwilini, tukianza kuruhusu Roho ajae na kuhakikishia ujazo wako hauwezi kuwa sawa na yule ambaye hana chochote artificial. Sasa ongeza na umekata sikio, umetengeneza sikio. Bwana Yesu asifiwe. Labda tu umesema nataka sikio kama la mtu fulani, umechonga sikio ama umechonga hips. Bwana Yesu asifiwe. Ama umechonga na kuingia. Na nataka nikwambie michongo itaendelea kuwa advanced. Kwa hiyo kuna watu pia wanasema hapana, mimi siendi Bwana Yesu asifiwe. Mfano mimi siendi kuchonga hips, lakini mguu wangu kuanzia hapa kushuka chini mwembamba na sipo tayari kuachwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kidogo kidogo itaanza advancement, watu wataendelea kujichonga. Nataka nikwambie kitu kikianza kuingia kinaonekana cha kawaida, lakini kinavyozidi kinaonekana cha ajabu. Watu wanasema mimi sitafanya, mimi sitafanya, lakini kinapoendelea kuwepo kitakuwa cha kawaida. Mungu ananiambia nikukumbushe, Mtakatifu, kawaambie na wenzako, hicho kitu kinaonekana ni cha kawaida, lakini kinaondoa msamaha kwenye maisha yako. Very bad, very unfortunate. Bora yatokee yote kwenye maisha yako, lakini usitolewe, usiwe excluded kwenye msamaha wa Mungu. Si ni kweli jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza Roho aliniambia, akaniambia ni unyakuo. Cha pili ni Roho Mtakatifu. Cha tatu ni saratani. Bwana Yesu asifiwe. Saratani ama kwa Kiswahili kansa. Kama unaomba, omba sana Mtakatifu, kwa sababu kuna wingu baya sana linaanza kutembea sasa hizi in the midst of Tanzanians, in the midst of Africa, ni kansa. Bwana Yesu asifiwe. Zitaanza kuachiliwa kansa za kila aina, na zingine zitakuwa zina include tu vitu ambavyo umewahi kupaka labda kwenye mdomo, vitu ambavyo umewahi kushiriki. Kansa zitaanza kuzaliwa kupita kiasi, kwa sababu roho itakuja na project itakuwa sponsored na fedha, na hizo roho zitaanza kuwavamia na wasiohusika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akakusaidia ukajua kabisa hiyo roho inakuja na saratani, hiyo roho inakuja na kutokusamewa, hiyo roho inakuja na kutokupokea Roho Mtakatifu. Leo unaweza kuwa ignorant, kesho ukawa haupo ignorant tena, unamtaka sasa Mungu na unamtaka Mungu tayari huku ulishachonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba ukawe extension ya kuwasaidia wengine. Hiyo ofa imekuja, ikawaepuke unaowajua kwa jina la Yesu. Ikawaepuke hatuwazi sawa. Amina. Tuna mawazo tofauti, na ndio maana mchungaji akisimama kuna vitu atasema sema mbona hichi sio cha Yada. Nani atachonga shape Yada? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utakapoanza kuona kuna mtu anabadilika, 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 kumbe Bwana Yesu apewe sifa.
Cha tatu, Roho Mtakatifu, cha nne nadhani Roho Mtakatifu ananiambia, akaniambia kutakuwa na shida sana kwenye uzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anasema na mimi vitaanza kutokea kipindi cha miaka hii minne. Kutakuwa na shida sana za uzazi, lakini kuto kudumu kwenye mahusiano kwa watu ambao watatengeneza miili. Roho ambayo imeachiliwa sasa hizi Tanzania ama iliyoachiliwa sasa hizi Afrika ni kuto kudumu kwenye mahusiano. Mungu akaniambia kawaambie watakatifu waombe, maana itafika kipindi ndoa hazitakuwa zina uwezo wa kukaa mwezi mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananiambia kuna kifo kimeachiwa kikubwa sana kwenye eneo la ndoa. Kifo hicho ni kikubwa na ni giza ambalo ni giza nene sana limeachiwa eneo la ndoa. Ndoa hazitakuwa na uwezo wa kukaa mwezi mmoja. Achana na mambo ya uchumba, achana na mambo haya mengine. Ndoa sasa hizi za Tanzania zinahitaji sana maombi. Ndoa za Tanzania zinahitaji sana revival. Ukiwa na ndoa umekaa huko utaelewa, lakini kwa mtu ambaye hana ndoa anaweza kusema ah, Bwana natamani kuingia, lakini kuna picha ya ndoa ambayo bado huna, ambayo Mungu ameshaiona juu ya Tanzania. Ndoa zinahitaji revival. Kwa hiyo wakati unaomba, omba kwa ajili ya revival ya ndoa za Tanzania, maana kimeachiwa kiza kinene mno. Bwana Yesu asifiwe. Roho yoyote ya adui ikipata mandate kwenye taifa lenu, inapokuja haivamii tu watu watakao sponsor, inavamia pia na innocent people. Mfano LGBTQ, ambapo umesikia kuna misaada ya gayism imeachiwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ile misaada ya ndoa za jinsia moja inachofanya hata wasiokuwa na hatia, watoto wadogo wasiokuwa na hatia ambao sasa hizi ndio wanachipuka, wana develop tabia fulani, wana develop tabia kwa sababu ya tamko ambalo limepata mandate kupitia sadaka. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hizi unaweza kuwa na kadogo kako kakike, haujui kwamba kameanza kudevelop interest na mwanamke mwenzake. Na hivi ni vitu hawawezi wakakushirikisha mzazi, wanatushirikisha wachungaji. Kwamba I feel so much affection for my fellow women. Na kakiume akawezi kakakwambia usoni, lakini kanakwambia nikikaa na kijana mwenzangu wa kiume I feel like kumshika sehemu fulani. Nasikia affection sana na vijana wenzangu wa kiume, lakini usimwambie mama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho yule mtoto hakufanya effort yoyote ile roho imvamie. Walioweza kuipa mandate kuingiza walikiri, wakasema watoto wetu mtuachie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema watoto mtuachie, nini kinaachiliwa? Watoto ndio kwamba wao wasiwe included, lakini wakubwa waamue. Wakubwa wakiamua, watoto hawawezi kuwa salama. Kwa hiyo haya ni matamko ambayo anayetamka anakuwa na anajua kabisa they are mentioning these words supernatural. Nyinyi mnafikiria ni natural words. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. These words are supernatural, kwamba watoto mtuachie. Ninachotaka nikufundishe mtakatifu, watoto hawako salama. Hata kama wewe pasipo maombi, watoto hawako salama. Your children should be soaked in the blood of Jesus. Hamna kitu kingine. Your children should be soaked. Your children should be baptized in the blood of Jesus. Nje na hapo hakuna kitu kitawaacha watoto salama. Na nataka nikwambie kuna weak generation inakuja kuinuka, inaitwa ya kizazi kisicho na baba. Na ndio maana adui anahakikisha saizi sana watoto wanakuwa mbali na baba. Baba atakuwa huku, mama atakuwa huku, na watoto wawe karibu sana na mama kuliko baba. Bwana Yesu apewe sifa. At all cost watoto wawe raised na mama, kwa sababu kuna kizazi kinataka kuinuliwa, kinaitwa kizazi kisicho na baba. Sasa muombaji ndio anatakiwa ayajue haya kwamba kizazi chochote kinatakiwa kiinuke pamoja na baba. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi chochote kinatakiwa kiinuliwe na watu wawili wakiwa wanakifuatilia kwa karibu, mpaka wale watu waje wachipuke waweze kujisimamia. God is good all the times. Nilikwambia kuna mtu nilikuja hapa nikahubiri, nikakwambia kuna kijana wa kiume alianza kuingiliwa kwenye ndoto, lakini wazazi wake walikuwa ni watu waliookoka, ni waombaji. Kwa hiyo alipomaliza form 6 akapata kuja chuo kimojawapo ambacho sitakitaja cha doctorate. Akaja kusoma medicine hapa, akuwa medical doctor. Alipokuja kusoma kuwa medical doctor, kile ambacho walikuwa wanamfanya watu kwenye ndoto akafanyiwa kawaida. Kwa hiyo pale amepata uhuru akafanyiwa kawaida. It is a matter of time. Mbegu mbaya ikiwa ndani yako haiwezi kumanifest mara moja.
Unaweza ukaona mtumishi wa Mungu ni mnyenyekevu sana, akiingia ndani Mungu anaambia mtumishi, pride imeanza kuchipuka, omba. Haya mambo Mungu mimi ananiambia. Lakini unaweza ukasema mtumishi wetu yuko humble, yuko tofauti sana. Nikifika ndani Mungu ananiambia pride imeinuka, na ananiambia imeinukia wapi? Ananiambia omba, umeanza kuwa na majivuno, kuna sehemu unajivuna. Ukiichunguza kibinadamu huioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakwambia pride is growing. So you pray, you pray, you pray na unaimelt ile pride inaondoka. Sasa hiyo ni pride ambayo mimi nina jicho la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona vitu vingi mno, lakini pride inakuwa ndani yangu sijaona. Je, mtoto wako ambaye hajui kitu chochote kuhusu Mungu, ambaye hajui chochote zaidi ya kwamba mama kaokoka, baba kaokoka, na Jumapili tunaendaga Sunday school na mwalimu wetu ni Dani. Ndicho anachojua. Anachojua zaidi kuhusu Mungu ni kwamba Daudi alimpiga jiwe Goliati. Roho ya ushoga ikikuwa ndani yake utajua. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya usagaji ikikuwa ndani yake utaweza kujua? Huwezi kujua wewe, wala pia yeye hawezi kujua, lakini kuna urge, hamu, si ndio? Kuna hamu inakuwa ndani yake ambayo pia hiyo hamu ina kawaida ya kuongezeka na umri, alafu inatafuta expression inaitwa uhuru. Akipata uhuru utakuja kutulilia. Naomba Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Na mwisho kabisa, kabla sijaanza somo langu, nikukumbushe manabii wengi sana wa Agano la Kale walipokuwa wanaongea walikuwa wanaonekana kama vichaa. Amina. Manabii wengi, unabii uko hivi, neno la maarifa linashangiliwaga sana, kwa sababu neno la maarifa linakuongelesha hapa kwamba ninaona hivi, ninaona hivi, ninaona hivi, watu wanashangilia. Lakini unabii mwingi sana ukitolewa, watu wanaonaga kama huyu anaongea ni kichaa. Yeremia alikaa kwenye mlango wa Yerusalemu miaka 23 anakemea, jamani, jamani, msimwabudu huyo Mungu, msimwabudu Baali, Mungu ana wivu. Watu wanaingia mpaka wamezoea, kama ambavyo labda wewe unaweza kuwa kuna mtu umemzoea, wakazoea, lakini 23 years yule mtu hayuko pale. Lakini Yeremia alikuwa anasemaje? Alisema kuna siku Mungu ataua, yani ndani ya Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa imezungushiwa ukuta watu wa Mungu. Aliwaambia, nitakapomaliza kuhubiri hii injili yangu, Mungu ataua mpaka apata kuwa na mtu wa kumzika mwenzake. Siku isiyokuwa na jina, miaka 23 ikiwa imetimia, wakamwona yule nabii ameshaondoka kwenye ule mlango. Yuko wapi? Kama amekufa, kama amezeeka, amerudi nyumbani, soke, watu wamecheka, imeisha. Lakini Yerusalemu mizoga ilikuwa inaliwa na tai, ilikuwa inaliwa na wanyama. Hakukuwa na mtu wa kumzika mwenzake, maana kama mji una watu 200,000 walikuwa wanakufa 200,000 wote. Watu walikufa mpaka kulikuwa hakuna mtu wa kuokota maiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka nikwambie, unabii ukogo hivyo kwamba unaweza ukatolewa leo. Maana kuna siku nilisimama hapa nikamwambia kuna artificial parts naziona zinakuja Tanzania. Wamenyosha mkono wachache, lakini wengi nakumbuka sura zao walikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho Mungu ambacho ananiambia nikwambie tena kwamba kinachokuja ni kibaya kuliko ambacho kipo saizi. People have to pray. Tanzania has to pray. Bwana Yesu asifiwe. We have to pray, we have to be fasting, na mafungo yetu yasituelekee tu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mafungo yetu yakawe ya mkakati, kwa sababu kuna wewe ambaye utajiombea wewe, lakini kuna mwingine ambaye anatakiwa kuombea kundi, lakini kuna mwingine lazima aombewe wasiomuhusu, na wengine wanatakiwa kuwa walinzi wa kuta za Yerusalemu. Watu wengi wanasikia kuwa mlinzi wa kuta za Yerusalemu, wanafikiri ni ile nchi tu ya Israel. Hapana, Yerusalemu Mungu anayeongelea sasa hizi imetawanyika dunia nzima. Amina. Ni mimi na wewe, we are the Jerusalem of this time. Kwa hiyo tunavyoomba, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Duniani tuko 8 billion, lakini Mungu ana kakundi kake anakaangalia, na hapo kakundi kanatakiwa kawe kamezungukwa na watu fulani. Sasa na wewe ukipigwa mapigo ya wanayopigwa wengine, ushuhuda utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wakiwa kama wale, kuna vitu they are very confidential, huwezi kushirikisha watu. Kwa hiyo kuna mapigo, ikiwa ni pigo la familia, watu wanasema jamani, hii ni aibu ya familia, msiende kuisema nje. Huwezi ukakuta kuna mzee anakuja madhabahuni anasema na mshukuru Mungu na watoto wangu wa kiume watatu, wawili wameoa, lakini mmoja ana shida, yeye anapenda wanaume wenzake. Ni ngumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akatusaidie kanisa tukaanze kuzing'oa hizi mbegu Tanzania mapema. Na ukipata platform yoyote itumie, usisikie kitu kibaya kinaendelea huko nje kwa hofu ya kutekwa, kwa hofu ya kukamatwa, kwa hofu ya kufanyiwa kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Na naposema kutekwa, labda kutekwa na mawazo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaamini sana wale wanaotusimamia wanatutakia mema. God is good all the times. Usije ukatekwa na mentality ya watu wengine huko nje. Wewe ukiwepo kuna kitu cha kukemea, kikemee, be very loud and be very clear.
Na usichukue upande wowote. Hicho kitu kinachoendelea kwenye hiyo hospitali kinaonekana kama ni msaada, lakini ni laana kwenye taifa. Na laana yote ikiingia kwenye taifa, nikukumbushe, ardhi ndio somo nalofundisha leo. Ardhi inaendelea kuwa ngumu. Na ardhi haiwi ngumu kwa watu ambao wako supportive kwa adui. Ndio shida inakuja hapo. Ndio maana watu waliookoka wanaumia. Kwa nini ninasimama vizuri na Mungu afu mambo yanazidi kuwa magumu? Ardhi haiko upande wako, ipo upande wa adui. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko upande wa kuumiza innocence, yeye ana excel. Sijui kama nimeeleweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema yoyote ambaye yuko upande wa kuumiza kutokuwa na hatia, yeye atafanikiwa. Na wewe uliye upande wa Mungu lazima utengeneze atmosphere yako ili ufanikiwe. Tajiri ni mtu, utajiri ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namuomba Mungu akakuingize kwenye mfumo wa utajiri kwa jina la Yesu. Namuomba Mungu akakuinue isivyo kawaida. Hichi kipindi ukakemee ukiwa na resources. Maombi ya siku zetu hizi tatu tutaomba Mungu akatusaidie. Tutakuwa tuna msitu kujikimu. Bwana Yesu asifiwe. Kujikimu na kujikimu kwetu kwa kama kwa Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahim alikuwa anaweza kukaa kwenye nyumba yake na watu 400. Wote analisha mwenyewe. Hata ndugu yake Lutu alipotekwa alienda kumuokoa na watu 400. Anaenda kupigana na wafalme wawili na watu ambao wanakaa nao kwenye household. Ni wangapi hapa wanaweza kulisha hata watu wawili watatu? Ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akakusaidie tukaweze kujikimu kama Ibrahim. Ndicho nachofundisha. God is good all the times. Umenielewa? Kwa hiyo prophecy ya muda mrefu ambayo Mungu ameitoa. Umenielewa mtakatifu? Tuiombee nchi yetu, na ukisikia vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii usipite tu ukafanya hivyo, ni jukumu lako kuomba. Najua kuna wengine mmeshapata hiyo information na cheka wasema ha, sasa hivi imekuwa milioni 6, ikiwa milioni 2 hata rafiki yangu yule kichaa yule ataenda. Hapana, tusiishie tu kusema hivyo. Ni kweli yule ni kichaa na itashuka mpaka 800,000 na watu wataenda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunajifunza mamlaka juu ya ardhi, kupewa mamlaka juu ya ardhi. Baba, nakushukuru awe pamoja nasi katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bless your word in the midst of the hearts of your people in Jesus name. Amen. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 10 na 11.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 10 na 11 imeandikwa, Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama unaandika, mwanadamu asipokuwa na mamlaka juu ya ardhi, ardhi ile ambayo anaikaa inakuwa na mamlaka juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa? Mwanadamu yoyote asipokuwa na mamlaka juu ya ardhi anayoiishi, ardhi anayoishi inakuwa na mamlaka juu yake. Kwa nini nakufundisha hichi? Mungu akatenga maji na nchi kavu, na akapaita nchi kavu, akapaita nchi, alafu akaisemesha ardhi. Alipoisemesha ardhi akaiambia ni wakati umefika wa kutoa mche. Maana yake alipozitengamanisha ardhi ilikuwa tupu, lakini Mungu aliitamkia ardhi na Roho Mtakatifu akaingia kwenye utekelezaji pasipo kuonekana. Ardhi ikaanza kuchipua hii miche unayoiona. Kwa hiyo miche Mungu aliitamka. Nini Mungu anataka kukujulisha? Ardhi ina uwezo wa kurelease energy ya kuharibu ama kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi sana kwa sababu ya vipindi vigumu wanavyopitia wanawaangalia tu marafiki zao waliofanikiwa. Umewahi kuwa, kama umetoka kijijini utakuwa unaelewa. Umewahi kuangalia marafiki zako ambao mlikuwa rika moja miaka 10 iliyopita, mlikuwa sawa na walikuwa wanaonyesha wanachipuka sana. Umeona sasa hizi jinsi gani wako? Bwana Yesu asifiwe. Hauoni kwamba kuna watu wa eneo fulani ambao wanafanana na hilo eneo? Kuna watu wanakaa kwa mfano mji fulani ambao wanafanana na umaskini wa ule mji, ama wanafanana na roho ya ulevi ya ule mji. Ni kwa sababu the earth has power to release energy that can control the life of man.
Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ina uwezo wa kurelease nguvu fulani ambayo ina uwezo wa kudhuru watu, ina uwezo wa kustawisha. Kwa hiyo ardhi yoyote ukiikalia, na ndio maana kuna maombi unaweza ukaiombea ardhi, lakini kama haujapewa mamlaka juu yake, bado kuna maisha yanaamuliwa. Mfano, kuna sehemu unatamani sana kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unatamani kuhama hata miaka 6 inapita. Kila siku unasema mwisho wa mwezi huu, mwisho wa mwezi huu nakwambia yani kuna kitu mimi nitafanya, nitapata hela fulani na fulani, nachoogopa tu ni madeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna nitapambana mpaka nitatoka. Wewe unadhani kwamba ile vita ni ya kimwili, lakini ile ni vita kati yako na energy ya lile eneo. Na eneo lolote ambalo energy yake inakushikilia inaamua mpaka routine. Mungu alipotoka kuumba dunia mara ya kwanza, aliachilia nguvu kwa watu watatu ambao walikuwa kila wanachofanya wanabariki ardhi. Na ardhi waliokuwa wanaibariki ilikuwa ni ardhi ambayo imepewa nguvu bado za kumultiply. Nitakuonyesha maandiko yote yako kwenye kitabu cha Mwanzo. Na kote Ibrahim alikuwa anabariki ardhi, Isaka anabariki ardhi, Yakobo anabariki ardhi. Kwa nini? Kwa sababu Esau alipomkosea Mungu, Mungu alilaani ardhi badala ya Kaini. Kaini alipomkosea Mungu, unajua Mungu alimwekea tu alama Kaini kwamba hutawawa na watu. Kwa hiyo wewe maisha yako yataendelea mpaka utakufaga mwenyewe. Lakini Biblia inasema ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, na hiyo ni laana ambayo inajirudia. Sijui kama unaelewa. Laana inayojirudia kwa sababu gani? Adam na Hawa walipomkosea Mungu, Mungu alitamka kitu juu ya ardhi, akamwambia Adam, kwako wewe, kwa mwanamke atazaa kwa uchungu. Kwa hiyo uchungu wa kuzaa ni tamko kutoka kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ambalo linafuatilia vizazi vyote vya mwana wa Adam. As long as umetoka kwa Adam, utazaa kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni mwana wa Adam na ni wa kiume, utakula kwa jasho. Maana yake ardhi imewekewa kitu, ni lazima uchakate akili ndio uweze kula. Kwa hiyo Adam anaambiwa kwamba utachakata akili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawali kwa jasho, si ndio? Anakaa kwenye kiyoyozi, anaingia kwenye gari na kiyoyozi, nyumba yake na kiyoyozi, lakini mwisho wa mwezi anakula. Anakula kwa kuwa anasumbua akili, hata kama yuko kwenye kiyoyozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile neno halijamwacha Adamu. Adamu alipomkosea Mungu, mauti iliachiwa kwenye humanity, wanadamu, lakini ardhi ilitamkiwa kitu na ardhi ikarespondi kutoka pale. Adamu akalima, akatoka kwenye management ya garden akaja kwenye kulima kwa jasho. Sasa mtoto wake tena anakuja kukosea na ni mzao wa kwanza. Anapokosea Mungu anamwambia ardhi itakukataa. Kwa sababu gani? Nilikupa taski ya kulima afu unipe fungu la 10. Shida yako ubairi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umemwonea wivu mwenzako alafu umedondosha damu yake kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi itakukataa. Unajua nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Adhabu ya Kaini alipotamkiwa na Mungu akamwambia, mbona adhabu yangu ni ngumu haibebeki? Kwa sababu maisha yangu yanategemea kilimo. Na instruction ya mwisho nayosikia uliyomwambia baba, ulimwambia atalima atakula kwa jasho, na alichonifundisha ni kilimo, kufuga siwezi. Mwenzangu amekufa, wanyama wake wamekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeniambia mimi ardhi haita respond kwangu, kama unaniweka hai nile nini? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo ilitokea mwanaume kutunzwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pameeleweka hapo? Unanielewa mtakatifu? Nimekwambia kuna malaika aliyedondoka na shetani anaitwa Mother Earth, ambaye anashughulika na kuinua wanawake, of which is not bad. Kuinua wanawake ni swala ambalo Mungu amefanya. Nachozungumzia ni kuinuliwa na Mother Earth na kukandamiza wanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kutokea hapo, namna pekee ya kula kwa Kaini ilikuwa ni mkewe. Umeelewa? Ni mpaka tufungue maandiko, si ndio? Kaini alienda kuoa. Biblia inasema Kaini akaenda kujitwalia mwanamke. Kwa hiyo kule alipoelekea, kila alipolima alikuwa akitia mbegu chini, akipafunika panakaa hivyo hivyo, halitoki zao. Yeye tu sio kula kwa jasho, yeye ilikuwa hakuna kula kabisa. Kwa hiyo hawezi kukaa kwa Adam. Maana kwanza nikwambie, Adam ameumizwa sana, ameumizwa sana na Kaini kwa sababu Adam alikuwa anampenda zaidi Abel, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alikuwa ni reflection yake, na sura ya Adam ilimfanana Mungu. Kwa hiyo Abeli alikuwa anamfanana Mungu kwa sababu ya kumfanana Adam. Sasa Mungu anatafuta kizazi ambacho kitamfanana tena, ndio akatokea mtu anaitwa Seth. Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Seti alipotokea kulima alikuwa anaabudu.
Kwa hiyo shida ya kwenye ardhi inaendelea. Shida ikiwepo kwenye ardhi, wanaume wanakuwa dependent kwa wanawake wao. Umeelewa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Dependent kwa mama yako, dependent kwa mke wako, ama hata kwa dada yako. Yaani utategemea kwa mama kwa sababu ya kesi iliyotoka kwa Kaini kwa kilimo, na kile kile kilimo chake kikasababisha kesi. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kilimo kilipolaaniwa, Mungu alikuwa ameishikilia ardhi. Kwa hiyo ilibidi wainuke watu ambao watakuwa sawa na Mungu ili Mungu abariki. Mungu akambariki Yakobo. Yakobo alikuwa akidondosha mbegu moja. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu moja ina uwezo wa kutoa miche mingapi? Wakulima watanisaidia, lakini najua kuna mbegu zinaweza kutoa miche mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Si ni sawa? Mbegu moja ikachomoza vimiti vitatu. Sasa kwa Yakobo alikuwa akidondosha mbegu moja hapa, inabidi ya pili aidondoshe mlangoni pale kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alikuwa akidondosha mbegu moja pale 100 times, mara 100. Ardhi ilikuwa inakuwa purified kiagano. Biblia inasema Yakobo alivuna moja kwa mia, moja kwa mia. Unadondosha mbegu hapa mpaka unaangalia shamba la jirani yako unaambia, sio hivyo unafanyaje? Siku ya mavuno akija, Bwana Yesu asifiwe. Kama umewahi kulima ufuta utajua unaweza kupanda ufuta kuanzia hapa mpaka Afrikana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia katika kuvuna unavuna mpaka unasema Bwana wa majeshi kweli naye. Ukitoka una gunia 20. Amina. Ni kwa sababu ni mdogo sana. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Yakobo, ilikuwa the opposite. Alikuwa akipanda mbegu moja anavuna mpaka watu wanasema hii sio kawaida. Inabidi kweli huyu mtu ana nchi hapa, hapa ni mgeni, lakini there are two options, tumuue, tumuoe mke wake, huyu mke tumchukue ili tumfrustrate, ama tumwangamize kabisa hapa atoke, maana mifugo yake inazidi, alafu hapo hapo pia akipanda vitu vyake vinazidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni purification kwa sababu hata Yakobo ametoka kwa Ibrahim ambaye ametoka kwa Adamu, ambaye amepitia Adamu ambaye amepitisha mkondo pia kwa nani? Kwa Kaini muuaji. Hii injili ya leo naomba ieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Wanamama, tunapowaombea wa baba wetu, tunaiombea na ardhi ya Tanzania. Kuna laana inaitwa laana ya Kaini, laana ya mtu ambaye ana potential kutokujua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Laana ya mtu ambaye hajalaaniwa yeye, imelaaniwa ardhi circumstantially. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vimetokea, ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo unashangaa, baba yangu alikuwa active sana, lakini toka alipotoka kazini mwaka 2003. Bwana Yesu asifiwe. Simsemei baba yangu, nasemea mfano. God is good. Toka alipotoka kazini hawezi kuingia tena. Mifumo imefungwa kwa vijana wa kiume, mifumo imefungwa kwa wababa, mifumo imefungwa kwa waume, mifumo imefungwa. They have to think using someone else's mind. I'm telling you. Kwa hiyo unapoombea ardhi ifunguke, ukirudishiwa mamlaka kwenye ardhi, mamlaka inamrudia pia mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka. Unapoomba ardhi ifunguke, kuna sehemu ya ardhi lazima ikuitikie. Sio zote zitafunga. Damu isiyo na hatia ikimwagika pale kwenye lami chini kuna ardhi, ile ardhi ina respond, na damu ina kawaida ya kutembea kufuatilia madai yake. Nilimwagikaga kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nilimwagikaga kwa sababu gani? Mbona sababu ambazo zimekatishiwa maisha hazitoshi? Mimi na najua watu ambao wamefanya mambo mabaya kuliko yale ambayo wamefanya watu waliouawa. Kama unavyojua wewe ndivyo anavyojua na marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi yoyote inaingia kwenye ufuatiliaji, na ile damu, nataka nikwambie, damu na yenyewe ina machozi na ina sauti, na ndio maana tunasema damu ya Yesu inanena mema. Yoyote ambaye amekufa kabla ya muda wake pia ananena, machozi yake yananena, yakinenwa ndio yanakuwa kufuli. Nataka nikwambie, Kaini, Abili alikuwa ananena, anamwambia Mungu, I was there to correct an error. Bwana Yesu asifiwe. Kaini toa sadaka kama wangetoa sadaka kama Mungu anavyotaka, kuna error wangeicorrect. Na ambaye alikuwa kwenye position nzuri sana ya kucorrect error. Wewe nasikika vizuri kwenye media? Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikuwa kwenye position nzuri ya kucorrect error aliyekuwa analima. Kwa Kwa hiyo Mungu aliweka vitu vyote viwili, kwa sababu anayefuga wanyama atanitolea dhabihu ya wanyama, kwa sababu I want blood. Nikwambie mtakatifu, kama hujasoma Biblia yako vizuri, Mungu alipokosewa na Adam na Hawa, Mungu alichinja. Sijui unaelewa? Biblia inasema Mungu akaua kondoo. Hii injili jamani ni mpya. Nenda kasome leo kitabu cha Mwanzo sura ya 3 yote. Mungu akachinja kondoo, Mungu akaua kondoo, alafu akatengeneza nguo, ndio wanadamu wakavaa nguo mara ya kwanza. Adamu alipokuwa anamwambia Mungu niko uchi, alikuwa hajui jinsi ya kuuficha. Ndio maana unaona kwenye vitabu vya watoto ambavyo tunawasomesha wanaonyesha majani yamepita hapa na majani mengine yamepita kwenye kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alikuwa hajui jinsi gani ya kujificha. Kwa hiyo mbele za Mungu alikuwa amefunika tu hivi, na mbele za mke wake alikuwa pia anaona aibu, na mke pia amejificha. Kwa hiyo wa kwanza kubuni nguo alimwaga damu, anaitwa Mungu. Hii imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya Mungu ya kumwaga damu ili kusahau dhambi. Naomba sana Mungu leo nieleweke. Sehemu ya Mungu ya kumwaga damu ili dhambi isaulike alipewa Abili. Kwa hiyo Abili alikuwa anatoa sadaka ya wanyama ili Mungu asikie harufu nzuri ya sadaka asahau dhambi. Pale pale Mungu akawa anamkubali. Kwa hiyo kuna kiwango cha sadaka kilikuwa kinahitajika kwa sababu kosa lilikuwa kwa watu wachache. Hii naomba ieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Damu iliyokuwa inahitajika ilikuwa ni chache. Sasa kulitakiwa mtu mmoja ambaye anapanda mbegu moja inavunwa 100, mtu ambaye sio bairi ndani yake aibariki tena ardhi. Atakapoibariki ardhi sisi tuikute, haitufanyi tukale kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jasho linaloongelewa lisingekuwa kama jasho la leo, kama ulilotoa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, umeona jasho linapotoka? Umeona jasho linapotoka? Unatoa jasho, unajua kabisa hapa ninapambana kwa ajili ya shilingi 100,000. Na yenyewe ukisema laki, mwenzako anambia wewe una bahati. Mimi kwa siku haingii hata 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wamevaa mawigi mazuri, hela haingii. Ni kwa sababu ya kosa la nani kule nyuma? Ni kosa la Kaini. Kwa hiyo Mungu amekuja kucorrect error kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudisha kwenye chanzo, mwanzo kabisa. Mungu alishaleta watu wawili, mmoja mkulima, mwingine mfugaji, wa correct error, na errors are not yet corrected. Kwa hiyo nakuleta kwa Yesu ambaye amefanyika Adamu wa pili. Jesus was made son of God so that man can be made son of. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanywa mwana wa Mungu ili mwanadamu ambaye anaitwa son of man. Yesu ambaye ni mwana wa Mungu alifanyika mwana wa Adamu. Amina, imeeleweka? Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliitwa mwana wa Adamu ili apindue mambo hivi, mwana wa Adamu aitwe mwana wa Mungu. Hii imeeleweka? Jesus was made son of man so that man can be made son of God. Amina. God is good. Nachozungumzia ni ardhi kutokuwa upande wetu. Nachozungumzia ni wewe kujiuliza sana maswali, kwa nini kuna watu hata akipata hawezi kusaidia familia? Swala la kufikiria sio kama kapenda kuwa vile, ila fikra inategemea na mazingira, inategemea na umeamkaje. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumsomesha mtu asubuhi akamwambia, Bwana usiniguse, usinivuruge. Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia tu usinivuruge. Swala ulilofanya pale ulimwambia za saizi. Kwa sababu gani? The way alivyolala imedetermine namna anavyokujibu. Na ndivyo ilivyo fikra ya mwanadamu, inategemea na alipo. Alipo ni ardhini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu maadamu yuko sehemu fulani anaweza akapata hela na ikiisha unaambiwa nilikupa taarifa atapata, alishapata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtafute, ukimtafuta nakwambia mwanangu nilipata, mdogo wangu nilipata, lakini nimemaliza, sijui imeishaje. Na ikiisha sio kama mimi mwenyewe pia napenda, nasikia maumivu sana ndani nikimaliza hivi. Lakini kwa nini watu wanafanya mambo kwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ili somo Mungu akinipa kuendelea nitakuchambulia andiko liko kwenye kitabu cha Ezekiel, linasema waongeleshe manabii wa hilo eneo, kwa sababu manabii wa hilo eneo wamesababisha ongezeko la wajane. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa hilo eneo automatically wanaleta mauaji ya waume, lakini sio kwa kupenda kwao. Kinachosababisha ni ardhi. Nadhani ni Ezekiel sura ya 24. Anasema wasemeshe manabii wa hilo eneo, kwa sababu wajane na yatima wameongezeka, lakini pia ndani yao kuna roho ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. It is based na pale walipo ndio watu wanashindwa kuexcel. Bwana Yesu apewe sifa. God is good.
Nikiwa naomba Mungu ananiambia aina ya spirit iliyopo kwenye eneo hili inaitwa Kilongawima, mpaka huko chini kote panaitwa Kilongawima. Ananiambia aina ya kitu kilichopo hapa na jinsi unavyotakiwa kuomba ili kukiovercome huduma iwe kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unavyoendelea kuomba na kutafuta maarifa, Mungu anaendelea kukupandisha wewe, lakini pia kuovercome naturality ya eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kujua biashara unapoenda kuifungua pana roho ya namna gani. Kuna watu nikwambie, mtakatifu, wanasema naenda kufungua biashara Kariakoo, piga ua kwa sababu pale pana biashara sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pana biashara, watu wanauza. Mimi na rafiki yangu panauza mpaka milioni 7 8 kwa mwezi, kwa siku. Ha, sawa, anaenda kufungua hauzi. Wale wanauza, sisemi watu wa Kariakoo, nasema watu wa eneo fulani wakiuza kwa kutumia Mungu Zeu ama Herme, wewe ukifika pale na Mungu wako lazima uwe na misingi naye na agano. Nje na hapo hautauza. Herme atazuia pale, kwa sababu ukija na Mungu mpya utamtambulisha. Na ndio maana ardhi ambayo ilikuwa imeshikwa na miungu mingine, kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6, alipokuja Paulo na Sila wakamdeliver yule mdada ambaye alikuwa na pepo la uaguzi, miungu ya lile eneo ikareact, wale watumishi wakakamatwa. Walipokamatwa, walikamatwa kwa kosa gani? Walikamatwa kwa sababu wamemdeliver mdada ambaye ana pepo linalosababisha faida, na lile pepo lilikuwa lina control ardhi. Ndio maana walipoingia kwenye gereza, kitu cha kwanza Mungu kutingisha ni ardhi. Alipotingisha ardhi, misingi ya gereza ikaachia watu. Walipoachiwa wale watu, kuna kitu kilitokea. Wa kwanza anayelinda gereza akaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kitu Mungu anataka akufundishe. Kuna vitu vinaweza vikawa vinalinda magereza fulani, watu hawatoki, tunaendelea kulaumu. God is good all the times. Tunaendelea kulaumu ndugu zetu wa kiume kwamba hawataki kazi. Tunaendelea kulaumu waume zetu kwamba they are not cooperative, lakini ni gereza wamefungwa wengi, wapo humo ndani na wameinamishwa, na wanaambiwa nguvu ya kutishia ama nguvu ya kimajeshi ipo katika wanaume. Sasa make sure you don't complain, you don't do anything. Wewe ishi tu, siku ziende, usifanye maamuzi, usisogee popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume wanaendelea kuwa useless, wanajua 10 years a woman cannot endure. Mwanamke hawezi kuvumilia miaka 10 ya kuelewi, lazima atatafuta mtu anayeelewa. Kwa hiyo hii vita tunayopigana ni vita ambayo pia inategemeana na muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda ukifika, kuna mtu ataendelea kuambia sawa, nakuelewa, lakini kimsingi hakuelewi, anataka tu akusikilize, umalize, aende. Lakini sio swala ambalo wanaume wamekosea, ni swala ambalo lilikosewa. It is an error from the beginning that needs to be corrected by who can understand. And if you are a woman, you can understand, you can correct the error. Amina. Kama we ni mama na unaweza kuelewa, unaweza kucorrect hiyo error. Usije ukashangaa kwa nini baba yako yuko tu hivyo, sasa hizi ameamua kuinama na anaweka mikono mfukoni, na unadhani kweli anatamani kuwa vile alivyo, lakini hata kuweka kwake mikono mfukoni ni pingu, na ndio maana ameongeza muda anaweka mikono mfukoni, ni kwa sababu huku na huku amefungwa na anaamuliwa amka, zurura, rudi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Na yoyote mwenye kazi anaambiwa hakikisha usiongee na mke wako, ongea na mama yako, ongea na wanawake wa nje, ongea na watu wengine. Ukifika kwa mke wako omba tu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaweza kafika kwako hata kama hajakosea, mwambie mke wangu nisamehe sana, sio kama sikupendi, yani nisamehe tu, I love you. Bwana Yesu asifiwe. Ikapita hivyo, ni kwa sababu ya ardhi. Ndio maisha aliyoishi Kaini. Nataka nikwambie, Yesu wakati anakufa kuna maneno alisema. Wakati anaondoka alisema, nina mengi ya kuambia lakini muda haunitoshi na pia nyinyi sio waelewa. Ambacho Yesu alishindwa kukisema kwa sababu muda haukumtosha. Amini ninachokwambia, Paulo alituambia. Paulo ameongea vitu mpaka unasema ulikaa lini na Yesu? Soma kitu kinaitwa Paul's Epistles. Nyaraka za Paulo zimejaa ufunuo, utafikiri alikaa na Yesu. Sasa Paulo naye anaondoka anasema nyi wavivu wa kusikiliza. Yesu anasema nyi wavivu wa kufuatilia. Huyu mwingine anasema, Yesu anasema nyinyi hamko tayari, hamjaandaliwa vya kutosha. Kwa hiyo mtakapoandaliwa na Roho Mtakatifu atakuja mtu huko atasema mambo mpaka mtashangaa. Paulo naye anakuja anamaliza muda wake, anasema nina mambo mengi sana kuongea kuhusu Melkizedeki, lakini nyinyi wenyewe ni wavivu wa kusikiliza. Kwa hiyo kamwandika tu pale, mpaka leo hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaojua ni wachache. Melkizedeki anaandikwa hana baba hana mama, lakini sio Yesu, ni binadamu, hana mwanzo hana mwisho. Leo mdomo umekuwa mwepesi.
Bwana Yesu asifiwe. Nipunguze, niende taratibu ama naeleweka? Naeleweka? Alipoishia Paulo anaendelea Yusto. Alipoishia Paulo unaendelea wewe. Kwa hiyo ninapokupa ufunuo wa Kaini, sio kama Biblia itanarrate kila kitu. Nataka nikutengenezee spiritual logic kwamba Kaini alikufa kwa muda ambao aliishi muda mrefu sana, lakini maisha yake yalikuwa yanategemea kilimo tu, na kilimo alikuwa hawezi tena. Mungu alikilaani. Mungu alilaani ardhi. Kwa hiyo alikuwa anakula kwa namna gani? It was his wife. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo laana ambayo unataka ujitoe baba, kaka. Ndiyo laana ambayo unatakiwa umtoe mme wako mama. Ndiyo laana ambayo unatakiwa kutoa wadogo zako wa kiume. Laana ya Kaini, laana ya damu isiyokuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Laana ya damu ya Abili, Abili ambaye alikuwa anaendelea kunena. Sisi ignorantly tunajua yameisha, kumbe Biblia inasema Abili aliendelea kunena mpaka Yesu anakuja. Hebu fikiria huyo mtu alikuwa ananena kiasi gani? Maana damu iliyokuja kunyamazisha maneno ya damu ya Abili ni damu ya Yesu. Sasa kutoka kwa Abili mpaka Yesu ni vizazi vingapi? Kwa hiyo hapa katikati kuna vitu vinatokea ni vingapi mpaka inakuja damu ya Yesu. Nani aliyetuambia hivyo? Ni Paulo. Anasema damu ya agano kwenye Waebrania 9:24, anasema damu ya Yesu ya agano ambayo inanena kuliko ya Abili. Maana yake Abili alikuwa bado ananena, lakini Yesu akaja akaweka volume 100 kwamba sasa hizi hautasikika tena. Ni kweli nilikuweka kwa assignment, lakini it's over. You have to forgive now. You have to let. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaingia. Injili inaingia watakatifu. Usikate tamaa. Najua kuna kipindi nafika unatamani kulia ama unalia kweli. Kuna kipindi unachoka, unasema tumewagharamia, tumemuinua kwa shida, tumemsomesha, tumepambana, baba amemsamehe sana mama, lakini baba will never change, habadiliki. Sasa imebidi mpaka mama aondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Imebidi mama akakae kwake kwa sababu baba hataki kubadilika. Kila siku ni mambo yale yale. Pombe hanywi. Kuna wazee ukiambiwa makosa yao unajua kabisa ni laana ya Kaini. Pombe hanywi, zinaa hafanyi, lakini yeye ndani yake tu haelewekagi. Baba yukogo hivyo, na maisha ambayo anaishi inawalazimu mpaka watu wa karibu wakae naye mbali. Anayekaa karibu naye anakuwa mtumwa wa maisha yake. Hauwezi ukasimama kwenye maisha yako. Watakatifu, tuna wamama wengi sana ambao hawajaishi maisha yao kwenye ndoa miaka 35 saizi inaenda, miaka inaenda 40 saizi hawajaishi maisha yao. Toka alipoingia kwenye ndoa inabidi aishi maisha ya huyu mtu. Hajawahi kuwaza kuhusu yeye, amewaza jinsi gani? Kwa sababu ndoa inasema in the name of one person, kwamba tumekuwa mtu mmoja. Kwa hiyo tumeachana sisi watu wawili, tumekuwa mtu mmoja. I will carry this pain forever. It was never meant to be that way. It is happening that way in the name of Cain, and it can change in the name of Jesus. Inaweza kubadilika kwa jina la Yesu. Nasema inaweza kubadilika. Nafundisha somo la ardhi, lakini naamini unanielewa. Ardhi ina nguvu kubwa sana mtakatifu, na ardhi ina release energy. Ukifika miaka 18 ardhi ina release energy. Ukifika miaka 22 ardhi ina release energy. Kuna energy inakuwa release. Ndio maana watu wa miaka 10 wanaoitwa teenagers zao 16, 17, 18, 19, kuna maisha wanaishi based on the energy released on earth. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nguvu inaachiliwa, inaamua watu wanaishije, na watu wataishi tu kama ile nguvu, kama hakuna nguvu nyingine kuliko ile. Tafakari sana maneno Yesu anasema, aliye ndani yangu, aliye ndani yenu nyinyi ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe na dunia kuna fungu mmewekwa. Sijui unajua hayo maneno. He who is in me is greater than he who is in the world. Maana yake he who is in the world can decide, but he who is in me can decide better. Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yako kuna kitu ana release, ndio maana leo uko hapa. Aliye ndani ya dunia hakai kimya, watakatifu. Kuna vitu ana release na hiyo dunia inapokea in the name of nature, kwa jina la asili, kwamba Bwana hii ni asili, wakifika umri fulani lazima wawe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hujashangaa katika somo la science tumefundishwa kwamba ukifika puberty stage, ukifika wakati wa kupevuka, kuna kitu kinaitwa wet dreams. Nionyeshe wet dreams kwenye Biblia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna ndoto zinaitwa nyevu, lazima uloe labda usoni ama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu utaloana based na umri. Kwa hiyo hicho kitu kimepenyeshwa kutoka wapi? Kimepenyeshwa kutoka kwenye dunia. Aliye ndani ya dunia akiwa mkuu kuliko aliye ndani yako, lazima ujue aliye ndani ya dunia ataamulia kesho yako. Kwa hiyo anaamua mpaka doctrine watakayofundishwa generation, kizazi kitafundishwa kitu gani, anaamua. Kwa hiyo tunakuwa hata watoto wako saizi shule wanaambiwa ikifika puberty stage kuna wet dreams. Kwa hiyo ukijiangalia ukiona umeloa ujue ni kawaida, na mwanao akiamka anajua ni kawaida, lakini kumbe ni kwenye wakati wa puberty ndio jini maaba anajua kwamba mbegu inatosha kufertilize. Kwa hiyo pale ndio anaanza visitation kwamba bwana mdogo nipe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ana mtoto hawezi kukushirikisha mpaka mambo yake atakapoanza kukwama. Atakwambia mama, toka nimejitambua kama kijana wa kiume, kuna dada anakujaga kwenye ndoto. Toka lini? Toka na miaka 14. Sasa hizi na miaka 29, hakuna kitu kinatokea kwenye maisha. Kuna dada akija najikuta niko hivi, nikishatokea vile. Lakini alijifunza wapi? Alijifunza shule. Nenda kakague madaftari ya mtoto wako, inaitwa topic moja ambayo watoto wanaipenda sana, inaitwa reproduction. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma miaka 18 iliyopita naikumbuka, inaitwa reproduction, na hicho kitu kipo pale. Kwa hiyo mtakatifu, ni wakati wa kuchochea aliye ndani yako aka-affect aliye ndani ya dunia, asikuzuie. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni wakati wa kuchochea kilicho ndani yako sasa hizi kikazidi mazingira yako. Watakatifu, lazima tuingie kwenye mfumo wa utajiri. Kuingia kwenye mfumo wa utajiri ni lazima. Watakatifu, iko hivi, unachokifanya hakikutajirishi, ila mfumo ambao umeunganika na unachokifanya. Si unajua hicho mfumo? Kwa mfano, nafanya biashara ya karanga, nauza karanga. Karanga haikutajirishi hata siku moja. Kinachokutajirisha ni mfumo wa uuzaji wako karanga. Kwa kuna mtu hapa anachukua karanga tani 2 anapeleka Komoro, hawezi kuwa sawa na yule anayepita barabara sema karanga, karanga, karanga. Hawezi kuwa sawa, ingawa yule naye anatembea na karanga, lakini mfumo wao uko tofauti. Kuna mwingine ametengeneza package nzuri. Watakatifu, kuna chai unauziwa kwa bei kubwa based na package, lakini ungeimimina hata kwenye kikombe chako kile ambacho kina mapengo nyumbani ungekunywa tu. Kinachofanya upandishiwe bei. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema hivi umekikumbuka kikombe chako na hutaki kukiacha. Bwana Yesu asifiwe. Yes, iko hivi, yule anachokifanya kinachomnufaisha zaidi ni mfumo. Amina. Kwa hiyo nataka nikuambie, Mungu akatusaidia sasa hizi, ardhi inayokubali watu waliookoka ikawe upande wetu kwa jina la Yesu. Ardhi inayokubali watu waliookoka. Kuna misaada kwa watumishi wa Mungu ilikuwa inatoka Ulaya, na kuzimu ikapiga mahesabu miaka 20 mbele, watumishi wa Ulaya na wa Tanzania na wa Afrika wakisaidiana kwa kiasi hichi, Afrika itafika mbali. Nini kikatokea wakati tumelala hapa katikati? Wakatokea watu ambao wanatumiwa fedha hawajengi kanisa, wakawa wanapiga wanapiga wanapiga, walivyozidi Ulaya ikakata hiyo connection. Sasa hizi hakuna msaada unatoka nje. Hela tuliojenga hapa yote imetoka kwa Watanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tulikuwa tunatakiwa tusaidiane. Sisi tunatuma kule upako, Bwana Yesu apewe sifa, wao wanatuma hela. Kwa hiyo mifumo fulani ikikatishwa, na wewe ukikiri kutokana sema wasi walikuwa wanasaidia, sema wakawa wakaingia hapa katikati, wapigaji watumishi hawajenge, wanapewa hela wajenge. Hapana, you can still get your aid, you can still get your help, and you can still send help somewhere. It is very risky to go to a new place with only a message. Bwana Yesu asifiwe. Ni riski sana ukatoka hapa ukaenda sehemu nyingine na ulichonacho ni ujumbe peke yake. Na ndio maana Yesu aliwaambia mitume wake, nyinyi mna ujumbe tu. Sasa kaeni Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu. Kaa Yerusalemu mpaka utakapovikwa nguvu. Mungu akakuvike nguvu kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akakuvike nguvu kwa jina la Yesu. Muda huu natamani ukamtafakari yule mtu, ukatafakari maisha yako na ukamtafakari mtu ambaye yuko chini ya adhabu ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Mtafakari rafiki aliyekuwa chini ya adhabu ya Kaini, ambaye sasa hizi anakula kwa mkono wa mkewe, anakula kwa mkono wa fulani, at the mercies of God. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutaenda kuomba tu toba kwa mioyo ya dhati kabisa. Lakini hii toba ni kama kamlango tu tumefungua. Tunapoingia kule ndani tunaingia kwa nguvu sana, na Mungu ataenda kufanya kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, msimu wowote kutoka kwa Mungu unapokelewa kwa toba. Tusimame.
Praise, kaa sehemu yako. Msimu mpya wowote kutoka kwa Mungu unapokelewa kwa toba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utukufu wa Mungu ubarikiwe. Neno hili likawe mbegu na likazae ndani yako, likazae 30, 60 na kwa mwingine 100. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.